Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa Hamani ameona kwamba Mordekai amuinamii, akatengeneza sheria. Kumbuka Mordekai ako na sheria ya Mungu wake, lakini Hamani ameamua kutengeneza sheria ili kupigana na sheria ya Mungu wa Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ilikuwa ni sheria ya Mungu versus sheria ya Hamani. Wakati mwingine unafaa upiganishe maadui zako na Mungu wako, maana yule alikuwa anawindwa sio tu Mordekai peke yake, lakini ni sheria ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba akaweka sheria ya kwamba Wayahudi wote wauawe, na akapeleka kwa mfalme, akamwambia mfalme, kuna kataifa kamoja ambao kametangatanga katika mataifa yote katika ufalme wako. Wayahudi wako na tabia ya kwamba wakifika mahali wanatangatanga kila mahali ili wamiliki, ili watawale. Walikuwa wametangatanga kila mahali. Hamani anasema ya kwamba kuna taifa ambalo limetangatanga kila mahali na sheria zao ni kinyume na sheria zako wewe mfalme. Nimeweka sheria niwaangamize wote. Mfalme akaweka muhuri, akasema endelea, na akatoa pesa zile ambazo zilikuwa zinahitajika. Maana katika uwanja kulikuwa na pesa ambazo zinahitajika. Kumbe wachawi wakienda kumua mtu na wakifanikiwa, kuna pesa wanapeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Mordekai alipopata ule ujumbe, alipopata ile habari, akajua kwamba kuna nyaraka zimeandikwa zikapelekwa kwenye majimbo tofauti kwamba Waisraeli wote ama Wayahudi wote wauawe. Mordekai akaanza kufunga na kuomba, maana alijua lile jambo limeanza kwa sababu ya kile kitendo amekifanya kwenye geti. Akaanza kufunga na kuomba. Wakati mwingine ni vizuri ukayaangalia mambo yako sio kimwili tu peke yake, lakini uyaangalie kiroho. Lile jambo lilikuwa ni swala la kiroho, ni swala ambalo Mungu alikuwa ameliona kabla ama kitambo sana. Akaona kwamba kuna mtoto atazaliwa anaitwa Amani, na yule mtoto atakuwa ni wa kufuruga amani kwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wako na majina mazuri, Amani, Neema, lakini wale watu wanafuruga na neema yenyewe, wanafuruga amani yenyewe. Alikuwa na jina zuri Amani, lakini jina lake lilikuwa ni sio la kuleta amani, lakini la kuondoa amani. Maandiko anasema ya kwamba akaandika sheria, akasema ya kwamba kila Myahudi anafaa auawe, na barua zikapelekwa. Mordekai akapata ujumbe, akajua kwamba Wayahudi wote wanafaa kuuawa, akaanza kufunga na kuomba. Maandiko yanasema ya kwamba akafua nguo zake. Esther akapata ujumbe akiwa kwenye kule kwa mfalme, akaambiwa kazi ni yako, sasa hivi tunaongea na mavazi, na amekataa chakula kabisa. Akatumana akasema ya kwamba mpelekeeni nguo. Kuna wakati mwingine mtu akiwa kwenye matatizo yake utakosa kumwelewa ama utamuinterpret vibaya. Akaelewa kwamba Mordekai ni mavazi amekosa, kumbe Mordekai alikuwa anamuombolezea Mungu wake. Kumbe Mordekai alikuwa anatafuta vile ambavyo Mungu wake atamtetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba Esther alipoona kwamba Mordekai amekataa mavazi, akakataa kila kitu, akatumana mara ya pili, akasema endeni mumuulize ni nini ambacho kinaendelea. Mordekai alikuwa na waraka tayari ameletewa yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ni Myahudi. Alikuwa na kopi ya ule waraka, akampelekea Esther, akamwambia tunapaswa zote tuuawe na adui yetu ambaye anaitwa Hamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akajaribu kumwambia Mordekai ya kwamba unajua kwamba kama mfalme hajamuita mtu yeyote katika kiti chake pale anaketi, hakuna mtu anafaa kwenda kwake, na ikitokea kwamba ameenda na hajainuliwa fimbo yake atauawa. Mordekai akamwambia hilo, hayo yote nayajua, na sheria ya Umedi na Uajemi ilikuwa ni sheria sio ya kubadilishwa. Kwa hivyo Mordekai alikuwa anajua jambo hilo, lakini anamwambia Esther, kuna kitu ambacho anamwambia Esther, anamwambia walakini ni nani ajuaye kama ukuletwa katika ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Kile kitabu cha Esther Mlango wa 4 mstari wa 12, 13 pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nafasi ambayo Mungu anakuweka kwenye hiyo nafasi ili usaidie watu wengine. Wakati ule Esther anapofanywa kuwa mke wa mfalme, kumbuka kwamba ndio wakati nao Hamani aliinuliwa cheo, alipandishwa cheo. Kwa hivyo ina maana kwamba hao ni watu wawili ambao walifaa kupigana, ndio mmoja ashinde na mwingine ashinde. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba wakati ule shetani anajiinua kiwango, Roho wa Mungu naye anajiinua kiwango. Tatafuta hawa maandiko kwa wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akainua mtu wake, lakini shetani naye akapandisha mtu wake kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akawekwa kwenye ile nafasi ili aokoe wana wa Israeli, lakini anapokuja kuletewa ujumbe na Mordekai anaanza kusema ya kwamba ni kama hili jambo haliwezekani, lakini Mordekai anamwambia kwamba umewekwa kwenye hiyo nafasi kwa ajili ya wakati kama huu. Kila nafasi ambayo Mungu anakupea, anakupeanga ili ukue faida katika ufalme wa mbinguni, ili umsaidie mtu mwingine. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa anapita akapata mtini hauna matunda, akaulaani. Kwa sababu ule mtini ulikuwa kwenye nafasi nzuri, ulikuwa mahali kuna maji, lakini ulikuwa una matunda. Yesu akikupata uzalishi matunda kwenye hiyo nafasi alikupea, kwenye hizo pesa alikupea, ujue kwamba atakulaani. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya mti. Kila mtu usiozaa matunda mema unakatwa na kutupa motoni. Kuna nafasi ambayo umewekwa na kuna mtu ambaye anakulilia kila siku, anakuambia nisaidie kwa hili. Uko na uwezo wa kumsaidia na uliomba Mungu ukamwambia Mungu nisaidie niingie kwenye hiyo nafasi. Ujue kwamba Mungu alikupea hiyo nafasi kwa sababu hiyo mtu ambaye anakulilia siku ya leo ndio umsaidie. Kila tawi lizaalo Yesu analisafisha ili lizidi kuzaa, lakini kila tawi ambao lizai analiondosha. Mungu amekuweka hapo, amekuweka kwa hiyo nafasi nzuri, kwenye hiyo mamlaka, ili usaidie mtu mwingine. Ndio maana Mordekai anamwambia Esther ya kwamba, anamwambia kwamba walakini ni nani ajuaye kama ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu. Ina maana kwamba Esther alikuwa amewekwa kwenye nafasi kwa sababu ya wakati kama huu. Esther ndiye alikuwa saizi ya kupigana Hamani ili amteke amwangamize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ungoji unakuanga na dawa yake. Esther ndiye alikuwa dawa ya Hamani, lakini hakuwa anajua. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya kuwa ameambiwa jambo lile na Mordekai, ujue kwamba Mordekai na Waisraeli walikuwa wameanza kufunga ili waokoe maisha yao, lakini akawaambia kusanya Wayahudi wote walio Shushani Gomeni. Ni jimbo lilikuwa linaitwa hivyo, maana Waisraeli wengi walikuwa wanaishi pale. Kuwakusanye wote, waambie sasa wasifunge kwa ajili yao, lakini wafunge kwa ajili yangu mimi Esther, ili nikienda mbele ya mfalme nipate kibali. Kumbe kuna kibali kingine ambacho kinapatikananga wakati ule mtu amefunga na kuomba. Akawaambia kusanyikeni, si mfunge kwa ajili yenu, lakini mfunge kwa ajili yangu, nipate kibali, niende mbele ya mfalme. Ni siku gani ambao umewahi kufunga ukaomba kwa sababu ya mtu ambaye anataka nafasi mahali ili huyo mtu afanikiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 17 maandiko Yesu anasema ya kwamba wale ulionipa nimewasaidia. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna watu ambao Yesu amekupa, kuna watu ambao wako nyuma yako, ambao wale watu ukicheka nao ndio watacheka. Wale watu wakati ule ambapo utafurahia ndio watafurahia, wako nyuma yako. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 17 ya kwamba wale ulionipa nimewafikisha kwako. Kuna watu ambao wako nyuma yako ambao Mungu amekupea ili kwamba uwasaidie kwenye hiyo nafasi ambayo umeingia. Ikitokea kwamba Yesu atakuja amekupea hiyo nafasi, lakini hao watu umekataa kuwabeba, umeamua tu watembee kivyao. Maana kuna watu wamekosa kibali. Wakati ule wewe mwenyewe unaweza ukawapea hiyo nafasi, unaweza ukawaingiza kwenye hiyo nafasi, lakini wao wenyewe hawana kibali. Kwa hivyo wamekosa kazi, wamekosa hiyo position. Wamemwomba Mungu, wewe ndio jibu, wewe ndio mtu ambaye uliwekwa pale ili ufanyike kuwa jibu kwa ajili ya hao watu, lakini umekaa kimya. Kila mtu usiozaa matunda mema unakatwa na kutupa motoni. Kama Yesu atakuja apate wewe kama mtini haujazaa matunda mema katika ufalme wa Mungu, ujue kwamba atakuondosha, atakulaani. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu ambayo inafuata.